Ni tangu asubuhi baadhi ya barabara zimefungwa, wananchi na vile vijana wa Lucha na wale wa Veranda Mutsanga wakiweka mawe na vizingiti barabarani, wakiomba shirika la afya duniani WHO kutangaza mwisho wa Ebola eneo lao kwa sababu watu wamefariki kwa muda mrefu. Kakule Masimengo Josue ni mmoja wa waandamanaji.
Kama leo tunafunga barabara ni kuonesha na kuinterpeller tena conscience ya ministre wa santé. Kama iko Ebola biko complicité na balipenda ke ile magonjwa ijipropage ndani ya ville ya Beni, na tunaona ke tuko na batu benye habana bonne volonté ya kuchunga hii mugine na kuchunga hii population ya ville ya Beni.
Waziri wa afya Kivu Kaskazini Dr. Moise Kakule Kanyere amelazimika kutembelea mji wa Beni na kukutana na wananchi, akiomba wananchi wa Beni kushikamana na kuunga mkono juhudi zinazoendelea kwa kupambana na ugonjwa wa Ebola pamoja na corona mjini Beni.
Tuko na lazima wananchi wote, viongozi, makushe yote ya population yetu tuweze kushikamana mkono ili tuweze kujiapproprier hii ma mesure barriere itatusaidia kuweza kuarrêter propagation ya hiyo coronavirus, magonjwa hayo. Ya pili, kuhusu magonjwa ya Ebola.
Waziri amekutana na mashirika ya kiraia pa Beni. Huyu hapa Kizito Bini Hangi.
Tumekubali ya kwamba magonjwa ya Ebola yamejipenyeza tena mumugine yetu ya Beni, na kulingana na hii magonjwa ambayo yamejipenyeza, sherti sisi wote kama raia na viongozi wa serikali tuweze kujikaza kwa kupiganisha kusudi magonjwa haya yasijitapanye tena kwa watu wengi na yasiweze kudumu siku mingi katika maeneo na yasiweze kuua watu, yasiongezeke tena kusudi tusikuwe kama tunarudia kwa mwanzo.
Kwa sasa Ebola imewaua watu wawili katika mji wa Beni na wengine wakiwa katika uangalizi wa madaktari, huku serikali ikiwa imefunga hospitali mbili zinazoshukiwa kuwa ziliwapokea wagonjwa hao. Austere Malivika, VOA Express, Goma.